Sisi mashabiki wetu asilimia kubwa ni Waswahili, watu wa mtaani. Yaani mtu ana shilingi 1000 yake anaona nisinywe chai, niweke bando nikamwangalie Mkojani. Wewe leo hii ukianza kumpostia uko bichi, au sio bwana, uko zako Dubai unakula bata, hujaenda kufanya kazi, umeposti mjengo. Kuna mwingine anamgive up, anaona dah, kumbe huyu jamaa ameshafanikiwa. Kwa dah mimi hiki kidogo hiki bwana, hapana, huyu mwenzangu amefanikiwa. Kumbe kuna mwingine, mimi nishawahi kukutana na shabiki ananipa shilingi 1000. Anakuja anakuambia da, ndugu yangu mimi nina shilingi 1000 ndio nilichojaliwa na kusupport hii hapa, kwa sababu ya mapenzi hana kikubwa, na yeye anaamini kwamba Mkojani hana kikubwa, kipaji chake ni kikubwa, lakini hana mafanikio makubwa, ni msupport ili naye aweze kufika. Kwa hiyo ukiwa hujafika katika hayo mafanikio ambayo wewe kwenye moyo wako unayataka, ukaanza sifa mapema, yule mwenye 1000 akikuona hawezi kukupa tena.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania unayemwona mbele yako ni Mkojani, na kuna vitu ambavyo tunakwenda kuzungumza naye hapa, na hii ni baada tu ya mchekeshaji mwenzake ama comedian mwenzake Ringo Sabufa kutangaza kwamba anakwenda kuingia kwenye ndoa rasmi kabisa, ikiwa ndo kwanza tupo mwezi wa 5 2024. Bwana Mkojani, ni aje?
Bwana poa ndugu yangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sawa, tumeona leo mmetangaza rasmi kabisa kwamba mwenzenu bwana Ringo Sabufa anakwenda kuingia kwenye ndoa. Hongereni sana.
Asante sana.
Ni hatua hii.
Ya, ni hatua kubwa, ni hatua kubwa kwa Ringo pia. Kwa hiyo Mungu atamsaidia, litaweza kuwa la kheri kwa sababu ni jambo la kheri. Yeah.
Jambo la heri kabisa.
Yeah.
Sawa, wewe nadhani ndo ulikuwa wa kwanza kuoa, ulitangulia, yani nadhani mwaka juzi.
Yeah, mwaka juzi. Yeah.
Hebu tupe siri ya kudumu kwenye ndoa. Naona wewe ulitangulia kidogo, wakina Ringo ndio kwanza wanaingia.
Siri ya ndoa ni kama tunavyofundishwa na wazazi wetu, ni uvumilivu, kwa sababu ndoa ni maisha, sio ustaa. Kule hakuna ustaa. Ringo nishamfunda sana kaiva, kwa hiyo ni kuwa mvumilivu na kukubali kusikilizana pande zote mbili. Yes.
Wengi walikuwa hawaamini Mkojani kipindi unaingia kwenye ndoa na unafunga ndoa kabisa, kwamba Mkojani huyu tunayemjua comedian anachekesha, je, kwenye ndoa atadumu kweli? Lakini sasa hivi naona bado mzee umewazidi kusonga mbele kwenye ndoa. Tuambie waliodhani hutofika hapa hivi sasa hivi wanasemaje?
Hapa ni wapi? Ndio hivyo, unajua sisi ambao tunafanya comedy watu wanachukulia kila kitu ni cha mzaha. Kwa hiyo kwenye masuala kama hayo ya ndoa ni maisha sensitive kabisa. So wao wenyewe wanaona, kwa sababu vitu vingine vinatakiwa vionekane. Hawajai kuona mgogoro wowote kwenye mtandao, hawajai kuona conflict yoyote ambayo imetokea mimi kwenye familia yangu. Kwa hiyo kwenye kazi kazi, kwenye familia familia, ni kuheshimu na kufuata dini. Unajua swala la ndoa ni dini. Ukiishi katika vitabu vya dini vilivyotuelekeza kuishi katika ndoa, huwezi kukosana na mwenzako, kwa sababu dini imeweka mfumo mzima, science yote ya ndoa ipo katika dini. Kwa hiyo muongozo wote wa ndoa yako, uishi vipi, ufanyeje, mkeo mfanyeje.
Mwongozo wote,
Kwa hiyo ni kufuata science ya kwenye dini, huwezi kuingia katika shida.
Kwa hiyo ambao hawadumu kwenye ndoa ni kutofuata mwongozo wa neno la Mungu linasema nini katika ndoa.
Kabisa kabisa, kwa wote wawili, mwanamke na mwanaume. Kuna mmoja hana hilo neno la Mungu, halijamkaa. Kwa hiyo ukimkuta mmoja hajafuata maelekezo ya neno la Mungu, basi lazima muingie katika shida.
Mkeo anasemaje? Maana mkeo huenda ndio alikuwa haamini kwamba Mkojani kama atadumu.
Mke wangu yeye alianza kuamini mapema kwa sababu tulikuwa na mahusiano ya urafiki muda mrefu kabla ya kuleta katika hadhira na familia kujua. Kwa hiyo kipindi hicho tulijiridhisha kwamba urafiki wetu sasa uingie katika ndoa, Mungu aweze kujua na familia ziweze kujua. Kwa hiyo yeye alikuwa ni balozi mzuri kwenda kuaminisha watu, japo watu wote waliomzunguka hawakuweza kumwamini, kuona kwamba wasanii hawakai na wanawake, wasanii watu wa mambo mengi, utakuwa hivi, lakini yeye alikuwa anaamini sana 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 na ameamini katika alichokiamini na hadi leo anaona. Yeah.
Kwa hiyo mkeo sio mtu wa kusikiliza maneno ya mtaani, lakini pia maneno ya watu.
Anaga hizo. Ana mambo ya mtandao, ana mambo ya mtaani. Yeye ni mama bora wa wanangu. Yeah.
Wewe shemeji yetu sio mtu wa Instagram nini pale?
Yupo Instagram, tupo wote humo, lakini yeye anaingia Instagram. Sasa hivi usipokuwa Instagram na maana hutajua dunia inaendeleaje. Kwa hiyo kama kijana msasa lazima awe anaingia katika mitandao ajue jamii inaendelea nini. Lakini yeye anaingia kwa ajili ya kupata habari.
Sio kwenda kuingia kutafuta kitu kingine chochote. Yeye ni kwa ajili ya habari tu.
Ringo ndo kwanza naenda kuingia kwenye ndoa. Maneno gani ambayo umekaa na Ringo ukamshauri namna ya ndoa inavyotakiwa iwe?
Ni kufuata maandiko ya, kwa sababu hili jambo sio letu. Hili jambo ni la Mungu. Kwa hiyo yeye katika imani yake aangalie Mungu amemuelekeza kipi ili aweze kufanikisha swala lake la ndoa.
Lakini wengi bado hawaamini tangazo hili ambalo umetangaza kwamba Ringo anaenda kwenye ndoa. Wengi wanaamini kwamba nyuma kuna kitu ambacho kimejificha na wala sio ndoa ya Ringo.
Wataamini. Yani wao watakachokifanya wataamini siku ambapo Ringo akimwona anaingia ukumbini na suti yake na moka na mkewe na shela, wataona wao kumbe issue iko serious. Yeah.
Ni serious issue kabisa, Ringo anaenda kwenye ndoa.
Ni yani ingekuwa ni kipindi cha movie cha TV tungesema kwamba jamani hii ni series, kwa sababu sasa inabidi tuambie watu kuwa ni series ili waweze kuangalia. Sasa tunaficha nini wakati tunataka watu wao wajue kuwa hii ni series au hii ni kweli? Yeah.
Sawa. Mkojani bwana, umekuwa ni comedian maarufu kweli kweli. Unatumiaje umaarufu wako ambao umeupata kwenye sanaa? Nadhani ukipanda kwenye mabasi, sisi ambao waga tunapanda mabasi kwenda mikoani, unaona kabisa kwamba kila basi la kwenda mkoani lina tamthilia zenu, Mkojani, Ringo, Tin White. Unatumiaje umaarufu huu ambao umeupata?
Nautumia kama hivi kuweza kusaidia familia yangu, kuweza kuwa ni sehemu ya ajira yangu, kwa sababu umaarufu ukiutumia vizuri ni biashara. Kwa hiyo nilivyogundua natafuta umaarufu ili nifanye biashara, ndo kama hivyo unavyoona nafanya biashara ya umaarufu kuweza kuniingizia pesa ili kuweza kukimu maisha yangu. Yeah.
Wengi wanazungumza kwamba manufaa mliyapata lakini mlishindwa kutumia yale manufaa mliyoyapata. Hii imekaaje?
Lakini hilo swali ni la wale ambao walifanya kwa muhindi, ambao kuna na sio wote, kuna wengine saizi maisha yao ni magumu, wanahangaika mitaani, wao ndo walipata pesa wakashindwa kutumia pesa zao. Yeah.
Sasa hivi maisha yao ni magumu sana.
Yapo kuna watu wamepotea, hata ukimuona umjui mpaka uambie huyo alikuwa anauza movie kwa muhindi huyo. Ile wevu imepauka, nywele zimekuwa nyekundu, zimetoka mvi. Kwa hiyo hapo ambao walipata manufaa yao hawakuyatumia wao kujiweka vizuri. Kwa hiyo wao sisi tunawatumia kama ubao kwamba tunajifunza kupitia wao walichokipata. Sisi tukikipata hicho kidogo, ndio maana tunashauriana vitu vya msingi bwana. Hapa ili uweze kuwa na akili nzuri ya pesa bwana, hebu oa. Ukioa mkeo hawezi kukubali wewe ukawa unaenda kuchezea hela na marafiki club, umemwacha nyumbani. Mtafanya vitu vya maendeleo, mtafanya biashara, mtafanya investment ya nyumba za kukaa. Lakini hao mademu ukienda nao club mtakunywa, mkimaliza mtaenda lodge, atataka kuokote afanye mambo yake. Kesho na kesho kutwa ukifeli, una familia ambayo itakayokuwa inakusaidia. Kwa hiyo ndio maana sisi pia tunaonyesha society kwamba umaarufu upo lakini hauingiliani na familia. Kwamba kuna dhana ukioa unapotea. Haya, nimeoa mwaka wa 3, si bado naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo wasanii watoke kwenye dhana ya niwe maarufu afu nipate limama linilee. Kwamba sasa nikishakuwa star nilelewe na limama. Hiyo tuache hizo dhana, tuingie kwenye familia.
Mkojani, unaonekana wewe ni moja ya makomedian ambao wamefanikiwa sana. Unamiliki mijengo, unamiliki ndinga, na ndio maana muonekano wako wewe ni tofauti na wenzako.
Kama ninaonekana hivyo ni jambo la kushukuru Mungu. Mafanikio yapo, lakini tutoe neno sana kwa sababu bado napambana. Usiniweke kwenye sana ukaniletea sakosi nyumbani. Kufanikiwa lazima tushukuru mashabiki, wana support, zile support yao wanavyotupa, tunapata pesa, tunatoka katika unyonge. Yani unajua ukiwa una hela unakuwa mnyonge. Kwa sisi tumejitoa kwenye unyonge wa kusujudia watu, kuweza kujimudu sisi wenyewe, kuweza kufanya vitu vyetu wenyewe. Kwa hiyo nalipokea, mimi sio mnyonge, nashukuru Mungu nimetoka kwenye huo unyonge wa kutubutubu kwa watu, kuweza kujimudu, kuweza kumiliki lebo yangu, kumiliki wasanii wangu. Ni jambo la kushukuru, ila sijafanikiwa sana. Yes.
Ule mjengo ambao ulikuwa unanunua maeneo ya Tabata, na ukumbuka kuna mjengo fulani hivi ulienda kulipia pesa kidogo, alafu nyingine zikabaki. Vipi, umeshamalizia ama bado?
Hapana.
Umetabasamu kidogo.
Hapana bwana, sintie ubaya ndugu yangu.
Taarifa tunazo. Wenyewe.
Asante ndugu yangu, sintie ubaya bwana. Mimi naona tuzungumzie swala la Ringo kwa sababu tusitoe mindset ya Ringo katika tukabadilisha story. Leo tunataka ni siku ya Ringo kutrendi juu ya swala la harusi yake. Bwana, mimi sina mjengo wowote nataka kulipia.
Kwa jana nachekesha sana.
Asante sana ndugu.
Watu wajue bwana, ule mjengo kama ndio umeshamalizia mtonyo tayari.
Hapana ndugu yangu bwana, usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Usinipelembe pelembe bwana. Sisi bado tupo tunapanga.
Sasa hivi una kampuni yako lakini pia una wasanii wako. Changamoto gani ambazo unakumbana nazo namna ya kuendesha wasanii? Unajua kuendesha msanii sio kazi ndogo.
Biashara hiyo ni ngumu kidogo, inahitaji sana hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani haihitaji jazba. Ukiwa na jazba unaweza kila siku ukawa unawatia makofi au mnapelekana polisi, kwa sababu wasanii ni kama wanafunzi. Kukaa na wasanii zaidi ya 20 nyumba moja alafu wakakusikiliza wakafanya kazi. Wasanii tuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu amenipa hiyo hekima ya kuwaongoza na vitu vinakwenda. Nadhani wanamuona kijana wangu Chandimu, vitu vinakwenda. Nashukuru kwa support ambayo wanampa na jinsi walivyompokea. Mimi sina cha kuwalipa.
Nikipita kwenye Instagram yako sioni ukiweka wazi mafanikio yako makubwa ambayo umeyapata. Wengine wanaweka wazi kwamba sasa hivi nilidumu kwenye sanaa kwa takriban miaka 8, 9, 10, lakini nimefanikiwa mambo haya na haya.
Kwa sababu mimi naamini mtu ambaye amemfollow Instagram Mkojani, amemfollow ili aweze kujua Mkojani ametoa filamu mpya lini, Mkojani ana show wapi, Mkojani ana nyimbo mpya wapi. Hajamfollow Mkojani ili Mkojani awe ni mtu wa fashion show kwamba amenunua gari, Mkojani amejenga nyumba, Mkojani ameenda wapi. Alafu pia sisi mashabiki wetu asilimia kubwa ni Waswahili, watu wa mtaani. Yaani mtu ana shilingi 1000 yake anaona nisinywe chai, niweke bando nikamwangalie Mkojani. Wewe leo hii ukianza kumpostia uko bichi, au sio bwana, uko zako Dubai unakula bata, hujaenda kufanya kazi, umeposti mjengo. Kuna mwingine anamgive up, anaona dah, kumbe huyu jamaa ameshafanikiwa. Kwa dah, mimi hiki kidogo hiki bwana, hapana, huyu mwenzangu amefanikiwa. Kumbe kuna mwingine, mimi nishawahi kukutana na shabiki ananipa shilingi 1000. Anakuja anakuambia da, ndugu yangu mimi nina shilingi 1000 ndio nilichojaliwa na kusupport hii hapa, kwa sababu ya mapenzi, hana kikubwa, na yeye anaamini kwamba Mkojani hana kikubwa, kipaji chake ni kikubwa, lakini hana mafanikio makubwa, ni msupport ili naye aweze kufika. Kwa hiyo ukiwa hujafika katika hayo mafanikio ambayo wewe kwenye moyo wako unayataka, ukaanza sifa mapema, yule mwenye 1000 akikuona hawezi kukupa tena.
Anaona kama jamaa kama nakudhalilisha.
Anaona kama anakudhalilisha. Kumbuka tunafanya show za chaka tuchaka, tunaenda kukusanya hizo bukubuku. Watu wanakuja wanaona sisi ni hadhi ya hiyo 1000. Sasa tukiwaonyesha sisi ni matajiri na kumbe hatuna huo utajiri, iko sawa.
Post na wanaishi gorofa ila bilioni kadhaa hivi na hivi.
Sawa, iko sawa. Alafu kesho anawaambia njoo kiingilio 1000. Haipo sawa. Kwa tuishi tu.
Bwana, huyu si anaposti gorofa huyo
Bwana, mimi siendi bwana kwa show yake bwana. Kwa hiyo haipo sawa. Kwa hiyo mimi naona mafanikio, afu huwezi kuficha mafanikio.
Sawa, tupo mwaka 2024. Nadhani unaona kabisa vijana the way walivyojipanga, kila kijana ama mwigizaji anakuja na ubunifu wake. Labda kwa upande wako Mkojani, kitu gani ambacho umepanga kuja nacho cha tofauti kabisa huu mwaka 2024?
Vitu ni vingi ambavyo tunavyovifanya. Sisi ni ma create kila siku, tunabuni vitu. Watu waendelee tu kwa karibu na peji zetu, kwa sababu raha ya hivyo vitu viwe ni exclusive. Ukishasema nitafanya hivi, ukija ukifanya sasa nilishajua Mkojani atafanya hivi. Kwa hiyo kwa sababu peji zipo na watu tunawafuatilia, tuombe uhai. Tuombe uhai, yeah, tuombe uhai.
Kumalizia, wewe ni meneja wa Rich Mavoko eh?
Hapana, msinipe ubosi huo. Mimi sio meneja wa Rich Mavoko, mimi ni sehemu ya familia yake.
Okay, sawa. Mkojani, wewe ni sehemu ya familia ya Rich Mavoko, Rich Mavoko ambaye alikuwa pale kwa Diamond Platnumz na akatoka. Unajisikiaje unapokuwa unaona Diamond Platnumz anapanda jukwani anazungumza kwamba nilimtoa Harmonize kimuziki, lakini pia nilimtoa Rich Mavoko?
Sasa mtu hii ni uhuru wake wa kuongea. Kwa hiyo yeye mtu kama ameongea ni sawa. Kama yeye sasa amesema sasa mimi hata nimwambie usiseme ni sawa. Yeye kama bosi ameona ameongea hilo ni sawa, yeye ni bosi na wote walikuwa ni wafanyakazi wake. Kwa hiyo ni sawa, yani yeye ni sawa, amemtoa katika lipi ni sawa. Yeah.
Katika yani kategori ipi?
Kategori ipi kwamba labda mimi Mavoko nimemtoa kwenye kategori hii kumpeleka hapa ni sawa, sababu ndo alikuwa anafanya kazi, mimi sijui.
Unaishi nyumba ya chini au unaishi nyumba ya gorofa?
Naishi nyumba ya gorofa.
Gorofa kabisa. Yani
Nataka nikujibu hivyo. Lakini kuna gorofa naishi chini.
Au uko kule kwenye apartment ya juu pale?
Nipo chini lakini nyumba ya gorofa.
Au si? Bwana, shukrani sana bro.
Asante sana ndugu yangu. Shukrani sana mzee.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.